Ruto kwenye bunge la kitaifa wakitarajia tu kusikia mahali taifa lilipo kufuatia yeye kuwa kwenye usukani wa taifa kwa muda wa miaka 2 sasa. Na nitakuwa nazungumza na kati ya wakazi wa kaunti ya Nyeri. Nianze na kijana huyu hapa, kwa majina unaitwa nani? Matarajio yako na speech ya president leo ni gani?
Kwa majina ni kijana Steve Nderi. Matarajio yangu ni ya kwamba the last time tulikuwa na State of the Nation Address ambayo ilikuwa ina comply na katiba, ilikuwa wakati wa President Uhuru. Ningetaka ya kwamba State of the Nation Address isikuwe implementation report ya serikali. Haifai kuwa rais kuja kutuambia yale amefanya, yale anapanga kufanya. Inafaa kuwa yale tumetimiza kulingana na Article 10 of the Constitution, Article 25 na Article 240. Kwa hivyo tungetaka kusikiza mambo ya food security, mambo ya health security and especially is Kenya safe? Number 2, is Kenya food secure? Lakini ile jambo ambalo watu wamepiga kelele, we want to hear that SHA ama SHI ama SHA, hiyo maneno tuweze kuconsolidate. If possible, let's go back to NHIF, but let him give a report ama a state of the nation that will give people hope. Na jambo la mwisho, macroeconomy is doing well, but the microeconomy, which is the bottom up, is doing bad. Wacha tusikie vile anapanga kuaddress the microeconomy.
Naam, asante Steve. Nataka nizungumze na huyu hapa kwa majina haraka haraka. Unataka kusikia rais akizungumzia nini kwenye hotuba yake kwa bunge?
Naitwa Genesis Gujiri, mtu ya hapa Mount Kenya. Tunataka kusikia akizungumzia mambo ya maziwa, mambo ya kahawa, mambo ya majani, mambo ya barabara ya Thika Highway, ya Marwa, nini ya Mau na hospitali ya kansa pale Kimathi University na uwanja wa Nyalifu. Sisi hatutaki mambo mingi, tunataka tusikie maendeleo imefika wapi na inaisha lini.
Na Genesis, inasemekana uchumi uko sawa sasa. Pengine mnahisi kwamba uchumi uko sawa?
Uchumi hauko sawa, hauko sawa juu hata saa hii sina pesa kwa mfuko. Hata kukula tunakula one in a day. Just once in a day. Na tulikuwa tunakula mara kama tatu ama nne. Uchumi imeporomoka kabisa na tunamuomba rais atengeneze uchumi wa Kenya. Juu hiyo ndio kitu ile tulimchagua. Hatukumchagua kwa mambo ya siasa, nani atakuwa pale, nani atalala hapa, nani ataketi pale. Tulimchagua kuhusu mambo ya kutuletea maendeleo.
Naam.
Hatutaki ati maneno mingi ama siasa mingi.
Naam. Naam.
Hapana.
Aya, asante sana. Nataka nizungumze na huyu kijana, najua yeye ni mwendesha bodaboda. Uchumi umekuwaje huu mwaka huu? Vile serikali ambavyo inasema kuna fedha sasa, na nyinyi kama wananchi mnafaa kuwa mkisikia mkijihisi mko sawa.
Haya, my name is Zion. Mi ninakuwaga chairman wa youths katika eneo la Central. What I can say, government is oppressing the mwananchi wa kawaida. What I can say, government inafaa kuangalia venye mwananchi wa kawaida, cause mwananchi wa kawaida ndio anatoa the biggest tax in this country.
Naam.
But you get our leaders living the luxury life. Yeah? Mwananchi wa kawaida akililia hospitali kukiwa hakuna dawa, young youths wakiongea hakuna kazi.
Naam.
People going missing in our country. Hebu niambie, ikiwa nyie hamwezi, ni serikali gani ingine itaweza?
Naam.
So president mwenye wanakuletea hiyo ripoti, just tell the president the true thing.
Ehe. Aya, asante sana Zion.
Thank you.
Nataka tumalize na huyu kwa sekunde tu chache, matarajio yako na hotuba ya rais kwenye bunge adhuhuri ya leo.
Hotuba ya rais natarajia kwa mara ya kwanza tangu aanze uongozi aongee ukweli, asianze hekaya, asianze kutuambia nitatenda. Hii si wakati wa kutenga, bwana president. Give the state of the nation vile ilivyo, na ukweli ni uchumi hakuna, rasilimali hakuna, elimu imeanguka kabisa, afya nayo hakuna. Sasa Kenyatta mwenyewe marehemu alisema kwamba ukitaka kufukuza umaskini lazima ukuwe na afya na ukuwe na elimu. Kama hizo mbili zimekosa, seriously ni wapi? Alafu tena atuambie tafadhali, juu Adani jana alitolewa warrant of arrest juu ya corruption, na yeye ndo alideal na Adani juu ya airport yetu, atafanya vipi?
Naam. Naam.
Yes.
Asante sana, na hizo tu ni kati ya semi za wakati ya wakazi wa kaunti ya Nyeri ambao wanajiandaa kumsikiza rais akilihutubia bunge adhuhuri hii ya leo. Kwa hivyo tutaendelea kuzungumza nao na tuweze kusikia semi zaidi hata na baada ya hotuba. Kwako studio.
Nipe watu wangapi? Naam, asante sana. Sasa tuko katika eneo la Machakos ambapo tunapata wakati kupata hisia kutoka kwa wananchi kuhusu nini wanangojea wasikie kutoka kwa rais wetu President William Ruto wakati atakuwa anaongea na nchi. Unapeana maoni yako. Anza na jina.
Basi kwa majina naitwa Misa Mutala, mimi ni mkaaji wa mji wa Machakos, na kuhusu mada hii ya State of the Nation so far, nikiangalia kule nyuma ninaona ni kwamba tuko na miaka 2 kutoka wakati tumeelect president wetu, na kufika hapo mambo ya kumrate vibaya ama vizuri, naomba tu tuende polepole, kwa sababu itafikia wakati wa kumrate tukifika pale miaka 4. Jambo lile ninauliza tuweze kumrate ni kwamba akiongea aongelelee, aweke wazi mambo yale ambayo yanahusu health, kwa sababu watu wamejua SHA na SHIF na wengine hawajui ni SHIF inalipa ama ni SHA inalipa. Na kama ni hapa Machakos, kufika hapo, like tumesema president himself amepeana kwa mjumbe wa hapa like 5 dams. Ni kusema sasa we are headed somewhere. Na wajumbe wote Kenya mzima ukiwaangalia wote wana launch bursary, na wakati wanapeana hiyo pesa hawataki kusema inatoka wapi. So something good is going on. Hatuseme president anajaribu, na tumuulize sasa mambo ambayo yanaleta shida kama hayo aweke wazi, na mambo ya walimu na mambo ya kusomea, mambo ya yale yanahusu mambo ya primary school education. Mahali amefika, tunamuomba tu aweke nguvu zaidi ili kwamba mambo ya kusomesha watoto wa primary isikuwe na shida zaidi. Mungu atubariki. Thank you sana.
Karibu naanze na majina na utuelezee kazi yako ile unafanya.
Asante sana. Majina yangu unajulikana kama Kennedy Mary. Mimi ni mkaaji wa hapa Machakos na tunapongojea tu kwa hamu na gamu kujua ni kipi ambacho rais ametuandalia mezani wakati anapokuwa anaweza kuzungumza huko bunge. Tukiangalia nyuma tunaweza ona tu mambo ambayo ameweza kutenda na yenye hajatenda. Mimi naomba nitofautiane kidogo tu na msemaji wangu wa awali kwa kwamba sawa, tukiweza kuweka kwa mizani yale mambo rais ameweza kufanya, kwa maoni yangu yenye ameweza kutekeleza ni 20%, lakini asilimia hiyo ingine 80 bado. Sawa, kwa mfano tuseme tuingilie katika suala la health. Ameweza kuintroduce SHA, akaintroduce SHIF, akaondoa NHIF ambayo ilikuwa inasaidia sana, kwa sababu hata saa hii ukisema wewe ni member wa SHA ukienda kwa hospitali sasa hivi tunaongea, wanakurudisha huko tena ofisini. Unaenda ofisini unapata uko mgonjwa kwa hospitali, unarudi ofisini. Ukisharudi ofisini wanakuambia kuja siku ijao. Hadi unashangaa sasa, mimi ni mgonjwa na narudi ofisini ama naenda kutibiwa. Unapata watu wanapata changamoto za kwenda hospitali ya kibinafsi. Hilo tu ni jambo ambalo la muhimu ningependa rais wetu aweze kuzingatia sana, manake bila afya watu wa kumpigia kura ifikapo mwaka 2027 watakuwa wachache. Jambo lingine ni hizi pesa za elimu. Anaomba tu azungumzie elimu ili at least akikuja kutuomba kura tena tuko na jambo ambalo tunaweza angalia nyuma, tuangalie ili alitenda. Manake hadi sasa hivi lakini sasa rais wetu kitu moja ni kama asikii, anajaribu kuambiwa na kundi hili na kundi hili, lakini unapata kusikia asikii. Lakini sasa tumeinua mikono tunasema iende venye itaenda, manake ni yeye tu. Sasa tutafanya nini?
Aya, karibu naanze na majina alafu tueleze maoni yako.
Kwa majina naitwa Pius Wambua, mkaaji wa Machakos. Mada ya leo tunaingojea kwa hali na mali. Nikisema hivyo nasema kwamba nchi yetu ya Kenya mahali imefika, tunashukuru Mungu. Tumeona mengi, tumesikia mengi, lakini kwa leo tunatarajia kuona kama atateremsha vitu, mafuta itateremka, atatuambia hali ya health itakuwa namna gani, hali ya education itakuwa namna gani. Jambo ningeweza kusema ni kwamba vile maendeleo iko sehemu zingine, hata kila sehemu ikuwe uniform, kwa sababu wakati amechukua Raila amekuja upande wake, tunaamini kwamba kila mahali kutakuwa na development kama mahali zingine.
Naam, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka Machakos ambao wengi wao wanangojea wasikie hotuba ya rais atakapoingia bunge. Kutoka kaunti ya Machakos nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Enoch Musui.